Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Umguse Yesu ndio ndio utaona.
Utaona.
Haleluya.
Amen.
Lakini mama akasema hapana, hata kama Petro anabeba visu viwili, mimi na Yesu tu ni walo na lile. Akapita katikati ya mkutano, akasema mimi hata sitaki Yesu aniwekee mkono, sitaki hata Yesu aongee, lakini leo pindo lake tu, kwa kugusa pindo lake nitapona. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani ndani ya kanisa Yesu anataka kuona mtu ambaye ana imani kama hiyo. Yesu anataka kuona mtu ambaye anasema leo naenda kanisani ili Mungu akutane na hitaji langu, akutane na ndoa yangu, akutane na afya yangu, akutane na watoto wangu, akutane na kazi yangu. Vile ninavyoenda leo, naamini ya kwamba sitatoka vile nilivyoingia, naondoka maisha yangu yamebadilishwa.
Amen.
Yesu anataka mtu kama huyo, sio unakuja kama unasindikiza wengine. Eti naenda kwa sababu mama mchungaji ameenda, pastor anione. Naenda kwa sababu mzee wa kanisa anione. Naenda kwa sababu mzee wangu ameokoka. Naenda kwa sababu mke wangu ameokoka. Naenda kwa sababu ndugu zangu ameokoka. Yesu hataki mtu kama huyo. Haleluya. Yesu hataki mtu kama, anataka mtu ambaye ameamua kukutana na Yesu. Haleluya. Sio umekuja kukutana na pastor. Umeamua kukutana na Yesu. Mungu anapoangalia huyo moyo kupitia kwa pasta pale ndio unapokea kile ambacho ulikuwa unahitaji. Kumbuka kuna mwanamke anaitwa Hana, aliteswa na Penina. Pastor, sorry kama muda nakula. Sorry. Huku niambia mimi. Haleluya. Bwana asifiwe. Angalia huyu mwanamke anaitwa Hana na Penina. Hana azai, Penina anazaa. Penina akaanza kumtukana. Wanaenda ibada. Na huyu mwanamke Hana mume wake, Samueli wa kwanza, nenda usome hapo. Pata hiyo historia pale, Samueli wa kwanza. Wanaenda kanisani mpaka mume wake anampaka sadaka zaidi ya Penina. Lakini kumbuka akirudi nyumbani yule mwanamke Penina anamwambia, wewe huzai, wewe unakataka choo, mnajua nini? Wanawake ambao wamezaliwa nyumba ambazo hawapati watoto. Kwa kama mimi nikitaka kuzaa, wewe sijui mtoto wangu alitoka kimwanamke wapi? Haleluya. Mami hata leo sasa hivi mbona kukula tukuza ukana mkachichu. Mbona kiteke ya kule mbona nakula bure? Mbona jaza choo? Hana kakasirika akasema, hata kama naendaga ibada, naendaga ibada kila siku. Mimi ni muombaji, lakini leo nitabadilisha staili ya maombi. Haleluya. Hana nitabadilisha staili ya maombi. Alipoenda akabadilisha staili ya maombi, akabubujika mpaka mchungaji wake Eli akamuona Hana akasema, Hana, utakunywa mbege mpaka lini? Utakunywa chang'aa mpaka lini? Utakunywa chang'aa mpaka lini? Mbona umelewa hivyo? Hana akamwambia, my pastor, mchungaji wangu, mimi sijalewa, nina uchungu, nimedharauliwa, nimetukanwa, ati sizai, ati sasa najaza choo. Leo nataka nimuone Mungu wangu. Haleluya.
Amen. Amen.
Eli aliposikia kwamba Hana anataka kumwona Mungu wake, akamwambia, nenda upokee haja ya moyo wako.
Amen.
Toka siku ile Hana akatoka hapo. Alipofika nyumbani anapata mimba, na si moja, alizaa na akazaa akazaa tena. Nimekuja nikwambie, kuja kanisani kwa sababu unamtaka Yesu. Haleluya. Na Yesu kupitia mtumishi wake utapokea baraka zako.
Amen.
Wakati ambapo utamheshimu mtumishi wa Bwana, utakapomheshimu, hajalishi ana madhaifu ama hana. Yesu hatumii watu ambao wako perfect. Yesu hatumii watu ambao wako sawa sana na pia yale mavitu mabovu. Nasema nainua vilivyo vidhaifu kuviaibisha vyenye nguvu. Usiangalie madhaifu ya pasta, muangalie Yesu. Pamoja na madhaifu yake, pale Mungu akamtumia, huo ugonjwa ukaondoka. Yawezekana hujapona, unaonaga mchungaji ni kama wewe. Nimekuja nikwambie juu kama Yesu yuko ndani yake. Ukimwamini kupitia yeye, huo ugonjwa utaondoka, hiyo kansa itaondoka, umaskini utaondoka, utaona baraka za Mungu kwenye maisha yako.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumpe Yesu makofi mazuri.
Amen.
Haleluya. Hatuji kufanya kazi ya Bwana kwa sababu tuko vizuri sana. Tulitolewa mahali. Tulikuwa hatufai. Tukaambiwa hizo kazi. Angalia Petro. Alikuwa ni mshenzi lakini Yesu anamwachia kanisa. Ndiye wewe ni mwamba, ni mwamba, mwamba huu nitajenga kanisa langu. Petro maana anamkana Yesu mara tatu. Petro maana anabeba mapanga na visu, lakini Yesu anamwachia kanisa lake. Hakuachia wale wengine.
Haleluya. Tumpe Yesu makofi mazuri. Hebu msalimie jirani yako, mwambie Yesu anakupenda. Haleluya. Mwambie mwaka huu ni wako. Haleluya. Mwambie mwaka huu ni wangu. Sasa.